Pia kuangalia ni kwamba katika sasa madhumuni au lengo sasa mahususi katika sheria hii ya mahusiano ya kazi, hata mtazamaji naye aweze kufahamu zaidi.
Lengo la kuwa na sheria za kazi ni kujaribu kucontrol yale mahusiano na kuweza kuleta usawa katika maana kwamba mfanyakazi haki zake ziweze kulinda za msingi, at the same time pia na mwajiri haki zake ziweze kulinda. Unajua kwenye haya mahusiano kuna haki na wajibu. Mwajiri ana wajibu, mfanyakazi ana haki. Pale ambapo basi mfanyakazi ana haki, mwajiri ana wajibu, mfanyakazi ana haki, kuna wakati mwingine unakuta kwamba mfanyakazi naye anapaswa kuwa na wajibu fulani dhidi ya mahusiano yale yameingia na mwajiri. Kama umeingia mahusiano ya kufanya kazi labda kusafirisha labda abiria, mwajiri amekuajiri wewe dereva kusafirisha abiria, wajibu wako ni kusafirisha abiria. Haki zako za msingi ni kulipwa mshahara wako, kulipwa kama ni marupurupu na zile allowance ambazo umekubaliana. Kwa hiyo kuna wakati una wajibu dhidi ya mwajiri, kuna wakati mwajiri ana wajibu dhidi yako. Mwajiri ana wajibu wa kuhakikisha kwamba unafanya kazi kwenye mazingira salama, unalipwa mshahara kwa wakati, kila kitu ambacho mfanyakazi ana haki ya kukipata basi anawajibika mwajiri kuweza kumpatia mfanyakazi.
Salama.
Kwa hiyo sheria hii ilitungwa kwa sababu ya kubalansi haya mahusiano ili kuweza kuleta tija na uzalishaji kwenye sehemu za kazi. Ni lazima kuwe na miongozo, lazima kuwe na sheria, taratibu ambazo zitaongoza sasa ufanyaji kazi, mahusiano yale ambayo mmeingia. Otherwise kusingekuwa na sheria hizi, basi mwajiri angeamua kutumia labda, kwa sababu wakati mwingine unasema waajiri ndo wanakuwa na mamlaka, basi anaweza kutumia mamlaka vibaya kuweza kumkandamiza mfanyakazi.
Mamlaka.
Na mfanyakazi asipowekewa baadhi ya nani, naye anaweza akatumia vibaya kuweza kutotekeleza wajibu wake dhidi ya mwajiri, alafu mwisho wa siku mwajiri anaingia hasara kulipa mfanyakazi mshahara kwa jambo ambalo mfanyakazi labda halitekelezi au halifanya.
Tujahitimisha Aisha, japokuwa muda unakimbia, mimi nilikuwa nina maswali mawili ya kumalizia. Swali la kwanza kabisa ni kuweza kufahamu zaidi kwamba sheria hii ya mahusiano ya kazi ilianzishwa mwaka gani na labda kuna marekebisho yoyote ambayo yaliwahi kufanyika, lakini sambamba na kuweza kufahamu kuhusiana na pale ambapo mwajiri sasa ambapo ataweza kukiuka kuhusiana na sheria hii. Umesema kwamba mwajiri anaweza kuna adhabu mbili umeweza kuzungumzia. Kuna masuala ya fidia, lakini kuna masuala mazima ya kifungo. Kwa masuala ya fidia imekaaje, ni kuanzia labda shilingi ngapi ya fidia inakuwa vipi, na masuala ya kifungo vivyo hivyo, ili mtazamaji na yeye aweze kufahamu zaidi.
Asante sana mtangazaji, umeuliza swali zuri sana. Sheria hii ya ajira ilitungwa mwaka 2004 lakini ikaanza kuoperate, ikaanza kutumika mwaka 2007. Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna sheria inaitwa Employment Ordinance. Ilitungwa toka wakati wa uhuru, ikafanyiwa mabadiliko, ikatungwa sheria mpya sasa ya ajira na mahusiano kazini 2004, ikasubiria kanuni zake zitengenezwe, sababu sheria lazima iwe na kanuni. Kwa hiyo kanuni zikawa tayari 2007. Kwa hiyo mwaka 2007 ikaanzishwa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Hichi ni chombo sasa, ni kama mahakama, chombo ambacho kunapotokea mgogoro wote wa kiajira, wa kikazi, kuna mahusiano yameharibika, mfanyakazi amefukuzwa, hajalipwa mshahara, hajalipwa kiinua mgongo, basi mfanyakazi huyu anapaswa kufungua mgogoro kwenye Tume ya Usuluhishi na Uamuzi.
Mahakama.
Inaitwa Commission for Mediation and Arbitration. Na hizi tume za usuluhishi ni mabaraza ya usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi. Yako mikoa yote Tanzania. Mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo wanapaswa kuenda kufungua mgogoro pale. Na sio mfanyakazi tu, hata mwajiri anapofikia mahali kwamba mfanyakazi amekiuka, amevunja mkataba pasipo kufuata taratibu, basi mwajiri anapaswa kufungua mgogoro ule na kudai fidia.
Taratibu.
Labda mwajiri mfanyakazi hakutoa taarifa ya kuvunja mkataba, notice, basi mwajiri anaruhusiwa kufungua mgogoro na kuomba mfanyakazi alazimishwe kulipa mshahara wa mwezi mmoja badala ya taarifa, kwa sababu angepaswa kutoa taarifa ya mwezi mmoja kabla kwamba Nitaenda kuvunja mkataba wangu mwezi ujao.
Mhm.
Kwa hiyo hii ni kwa upande wa wafanyakazi na waajiri pale ambapo wanapoona kwamba wamekiuka, kuna mmoja kati yao amevunja mkataba, mfanyakazi ameachishwa isivyo halali, basi atafungua kesi au mgogoro kwenye Tume ya Usuluhishi na Uamuzi kwenye eneo ambalo wilaya au mkoa ambao anafanyia kazi.
Kesi. Mhm. Kazi.
Kwenye swala la faini ni kwamba kuna yale mambo ambayo yanaweza yakawa yamekiukwa kabla mfanyakazi hajaachishwa kazi.
Mm. Mm.
Bado sheria imetoa mwanya kwa mfanyakazi kwenda kushtaki kwenye ofisi ya afisa kazi kwamba kuna ukiukwaji fulani, inafanyishwa kazi masaa 13 wakati sheria inanitaka nifanye kazi masaa 9 yasizidi 9, silipwi mshahara kwa wakati.
Mm. Mm. Mhm. 9. Mhm. Kati.
Hayo ni mambo ambayo akienda kwenye ofisi ya afisa kazi, basi afisa kazi amepewa mamlaka ya kuja kuchunguza, na akibaini kwamba hayo yote kweli amekuwa akikiukwa, basi amepewa mamlaka ya kutoza faini au ya kufungua kama ni offense.
Mhm.
Sasa mwajiri wamedhihirisha kwamba kwa kiwango hichi cha uvunjifu wa sheria hii, basi hili ni kosa kwa mujibu wa sheria hii, basi amepewa mamlaka ya kufungua kesi kwa ajili ya kumweka ndani huyu mwajiri kwenye mahakama ya hakimu mkazi.
Mm. Mm. Kesi. Mhm.
Kwa hiyo atafungua pale huyu afisa kazi dhidi ya mwajiri, ataelezea dhidi ya huo ukiukwaji na kuomba sasa huyu asipigwe faini, basi afungwe kabisa kwa kulingana na ukiukwaji ambao ameufanya.
Mhm. Na ukiukwaji.
Kwa hiyo kuna makosa unaojua kabisa kwamba haya atapigwa faini, lakini kuna makosa mengine yanapelekea mpaka mwajiri huyu aweze kufungwa.
Mhm. Mhm.
Makosa kama ya kuwafanyisha kazi watoto wadogo wakati sheria imekataza, yes, au kufanya zile kazi za shuruti, unamlazimisha mfanyakazi kufanya kazi, kwa sababu kazi ni hiari, ni makubaliano kati ya mwajiri na nani.
Mhm. Imekataza. Mhm. Unamlazimisha. Mhm. Makubaliano.
Ukimlazimisha mfanyakazi kufanya kazi, ukawa unamfungia, labda umechukua nyaraka zake, umemtoa labda mkoani, ukawa umechukua nyaraka zake, hutaki asafiri, umemfunga geti, unataka afanye kazi na nini, umemwekea ulinzi asitoroke na nini, hiyo ni forced labor, ni kazi za shuruti.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sheria imekataza, na ukibainika kama mwajiri umefanya hivyo, basi adhabu yako ni kifaini pamoja na kifungo.
Mhm. Kifungo.
Hayo ndio ambayo yanaweza kukuta.
Mhm. Georgina, kwa kumalizia kwa upande wa maswali, maana tunaona muda kidogo umetutupa mkono.
Kuna mengi ya kuweza kuzungumzia kwa sababu ukija kuangalia katika sheria hii ya mahusiano na kazi, kuna vitu vingi sana Aisha ambavyo vinakuwa vinatokea kati ya mwajiri pamoja na mwajiriwa ambavyo vinakuwa vinatokea.
Mm.
Na kuna muda ambapo inategemea labda mwajiri anafanya akiwa hafahamu, hana elimu zaidi.
Mm. Hafahamu. Mhm.
Na pale pale ndipo ambapo na yeye mwajiriwa na yeye anafanya akiwa hafahamu zaidi. Ndio inakuja masuala ya mkataba, mtu anakuwa hajaweza kupitia mkataba, kwa kuwa tu ameambiwa ni lazima asaini, basi mtu anasaini.
Mhm. Anasaini.
Lakini akija kupitia vizuri sasa mkataba ambao ameweza kupatiwa, anakuja kujiona kwamba nisingeweza kusaini, ambavyo vinakuwa vinatokea.
Mhm. Mhm.
Naona labda kwa leo tungeishia hapa, lakini kwa Alhamisi ijayo tutaweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na sheria hii ya mahusiano ya kazi.
Mhm.